Naam, asante sana mpenzi mtazamaji, karibu katika matangazo haya hapa ya mchana. Mchana huu hapa tuangazie kile ambacho kinaendelea kule nchini Irani, ambapo tunaambiwa kwamba nchi hiyo imelaani vikwazo vipya vya Umoja wa Ulaya dhidi yake. Irani imelaani vikwazo vipya ambavyo vimewekwa na Umoja wa Ulaya na imekanusha kuipatia Urusi makombora. Msemaji katika Wizara ya Mambo ya Nje Ismail Baghaei amesema hayo siku leo, siku moja tu baada ya Umoja wa Ulaya kuiwekea Irani vikwazo. Siku ya jana Umoja wa Ulaya ulikubaliana kuweka vikwazo kwa watu 7 pamoja na kampuni 7 likiwemo shirika la ndege la Iran kutokana na kuhusika kupeleka makombora ya Iran nchini Urusi. Mkuu katika sera za kigeni wa Umoja wa Ulaya Josep Borrell amethibitisha kuwekwa kwa vikwazo hivyo. Na leo baraza la Umoja wa Ulaya limepitisha vikwazo kutokana na Irani kupeleka makombora Urusi. Hivi ni vikwazo vya kwanza dhidi ya Irani kwa kupeleka makombora hayo. Mwezi uliopita Marekani kwa kuzingatia taarifa zake za kijasusi ilisema kwamba Urusi imepokea makombora kutoka kwa Irani kwa ajili ya kutumika katika vita vya Ukraini. Hata hivyo, Barclays amekanusha madai kuwa nchi yake ilipatia Urusi makombora hayo. Na mpenzi mtazamaji, tunaambiwa India pamoja na Canada zinafukuziana mabalozi katikati mwa mzozo mkubwa. India pamoja na Canada zimeingia katika mgogoro mkubwa wa kidiplomasia baada ya kila mmoja kufukuza mabalozi pamoja na wanadiplomasia katika nchi nyingine kufuatia mvutano juu ya mauaji ya kiongozi wa masingasinga ambao umeleta kujitenga. India pamoja na Canada kila mmoja imemfukuza balozi wa nchi nyingine pamoja na wanadiplomasia wengine watano kufuatia madai ya New Delhi kwamba balozi wake ametajwa kati ya watu ambao wanashukiwa kuhusika na mauaji ya kiongozi pamoja na wanaharakati wa kujitenga wa masingasinga. Mgogoro wa kidiplomasia umeibuka baada ya New Delhi kusema kuwa inawaondoa wanadiplomasia wake 6 kutoka Canada, huku Ottawa ikitangaza kuwa imewatolea hati za kuwafukuza. Waziri wa mambo ya nje wa Canada, Marlene, amesema India imekataa kutoa ushirikiano katika uchunguzi wa mauaji ya Hardeep Singh, raia wa Canada ambaye aliuawa mwaka wa 2023, na haikuondoa kinga ya kidiplomasia kwa wanadiplomasia wake. Amesisitiza kuwa uamuzi wa kuwafukuza watu hao umefanywa baada ya polisi ya kifalme ya Canada kukusanya ushahidi wa kutosha ambao unahusisha uchunguzi. Pia wanasema mgogoro umezidi kuwa mkubwa baada ya India kumfukuza kaimu balozi wa Canada pamoja na naibu wake na makatibu wanne wa kwanza. Ottawa ilijibu kwa njia ya sawa, huku polisi wa Canada wakitoa ushahidi ambao unaunganisha mawakala wa serikali wa India pamoja na shughuli za uhalifu mkubwa. Mauaji ya Nijjar ambaye alikuwa ni mtetezi wa kuundwa kwa taifa huru la masingasinga Khalistani alizua mgawanyiko mkubwa katika mahusiano ya India pamoja na Canada baada ya Waziri Mkuu Justin kuishutumu idara ya ujasusi ya India kuhusika na uhalifu huo. India imekana tuhuma hizo na ikiziita zisizo na msingi na imelaumu serikali ya Canada kwa kuunga mkono msimamo mikali ya kujitenga dhidi ya India. Licha ya mgogoro huo, kila nchi inaendelea kushikilia msimamo wake, huku India ikitishia kuchukua hatua zaidi pamoja na Canada ikisisitiza kushirikiana ili kutatua huduma hizo. Licha ya mgogoro huo, kila nchi inaendelea kushikilia msimamo wake, huku India ikitishia kuchukua hatua zaidi kwa Canada na ikisisitiza kushirikiana ili kutatua tuhuma hizo. Canada ni nyumbani kwa karibu masingasinga 770,000 ambao wanaunda takriban 2% ya wakazi katika nchi hiyo, huku watu wachache wakitoa wito wa kuundwa kwa taifa huru la Khalistan. Wanasema mnamo Novemba mwaka wa 2023, Wizara ya Sheria ya Marekani pia imemshtaki raia wa India ambaye anaishi Jamhuri ya Czech kwa madai ya kupanga jaribio kama hilo la mauaji katika ardhi ya Marekani. Waendesha mashtaka wamesema katika hati za mahakama ambazo hazijafunguliwa kwamba ofisi ya serikali ya India pia imehusika katika kupanga jaribio hilo. Mzozo huo unajiri wakati Canada ikiwa chini ya shinikizo la kisiasa na nyumbani baada ya kunusurika katika kura ya pili ya kutokuwa na imani naye mapema mwezi huu. Mzozo huo unajiri wakati Trudeau akiwa chini ya shinikizo la kisiasa nyumbani kwake baada ya kunusurika katika kura ya pili kutokana na imani yake mapema mwezi huu.
Mpenzi mtazamaji, hayo ni ya Canada pamoja na India. Moja kwa moja tena tukaangalie ambacho kinaendelea pale nchini Taiwan, ambapo tunaambiwa kwamba Wizara ya Ulinzi ya Taiwan imesema kwamba imegundua takriban ndege 153 za kijeshi za China ambazo zinashiriki katika mazoezi ya kijeshi katika kisiwa hicho. Wizara hiyo imesema leo hii kuwa kati ya ndege ambazo zimeonekana, tatu zilivuka eneo muhimu katika ujia wa Taiwan ambao unazitenganisha China pamoja na Taiwan. Kulingana na wizara hiyo, meli 14 za jeshi la wanamaji la China pia zimeonekana karibu na kisiwa hicho katika kipindi hicho. Waziri Mkuu wa Taiwan amesema kwamba mazoezi hayo ya kijeshi, anakwambia hayaleti tu wasiwasi kwa Taiwan, lakini yanahatarisha kudhoofika katika ukanda wote. Wakati huo huo, maelfu ya askari wa kikosi cha majini na wa Marekani pamoja na Ufilipino wameanza mazoezi ya pamoja ya kijeshi ya siku 10 kaskazini magharibi mwa Ufilipino, siku moja tu baada ya China kufanya mazoezi makubwa kuzunguka Taiwan. Na mpenzi mtazamaji, tunaambiwa pia ICC imetangaza uchunguzi mpya dhidi ya madai ya uhalifu pale Kongo. Mwendesha mashtaka mkuu wa ICC Karim Khan amesema kwamba ameanzisha upya uchunguzi nchini Kongo ambao unalenga madai ya uhalifu ambao unafanywa katika eneo lenye mgogoro la Kivu Kaskazini tangu mapema mwaka wa 2022. Katika taarifa, Khan amesema ghasia za hivi karibuni katika jimbo la Kivu Kaskazini zinahusishwa na matukio ya vurugu pamoja na uhasama ambayo yamekumba eneo hilo tangu katikati mwa mwaka wa 2002. Kutokana na hilo, tuhuma za hivi karibuni zaidi zinaangukia kwenye uchunguzi ambao unaendelea. Khan amesema uchunguzi wake huko Kivu Kaskazini hautahusisha vyama vya wanachama pamoja na makundi maalum, lakini badala yake ofisi yake itachunguza kiujumla kwa njia huru na bila upendeleo wahusika wote ambao wanadaiwa kufanya uhalifu ndani ya mamlaka za mahakama hiyo. Uamuzi huo pia unafuatia rufaa ya pili kutoka kwa serikali ya Kongo mnamo Mei mwaka wa 2023 ambayo iliomba uchunguzi katika kile ambacho nchi yake imeutaja kuwa ni uporaji wa mifumo pamoja na rasilimali zake asili mashariki mwa Kongo kutoka katika jeshi la ulinzi la Rwanda la RDF pamoja na kundi la waasi la M23. Awali mahakama hiyo ya ICC iliwatia hatiani waasi watatu wa uhalifu katika mkoa wa Ituri kaskazini mwa Kongo, ikiwa ni pamoja na mbabe maarufu wa kivita Bosco anayejulikana kama The Terminator ambaye alipatikana na hatia ya uhalifu ikiwa ni pamoja na mauaji, ubakaji pamoja na utumwa wa ngono. Pia tusogee pale nchini Kenya ambapo tunaambiwa kwamba mahakama kuamua leo hii iwapo seneti itaendelea na hoja ya kumwondoa madarakani naibu rais wa Kenya. Mahakama nchini Kenya itaamua leo hii iwapo bunge la seneti nchini humo litaendelea na hoja ya kumwondoa madarakani naibu rais wa Kenya Rigathi Gachagua ama la. Gachagua amewasilisha hoja 26 mahakamani kuendelea kwa kikao cha seneti ambacho kinatarajiwa kukaa siku ya kesho Jumatano kuondolewa kwake madarakani. Naibu rais anatazamiwa kujitetea mbele ya seneti siku ya Jumatano na anakabiliwa na mashtaka 11 ambayo yameidhinishwa na wabunge 282 kwa bunge la kitaifa, huku jaji mkuu Martha Koome akiteua jopo la majaji watatu ili kuunganisha hoja hizo na kuamua. Uamuzi mwingine muhimu zaidi utatolewa siku ya leo. Mahakama ya juu itaamua iwapo seneti inaweza kuendelea na kusikiliza hoja za kumwondoa madarakani Gachagua. Gachagua anasisitiza kuwa mashtaka dhidi yake yamechochewa kisiasa na ameonyesha imani kuwa mahakama itatoa uamuzi wa haki. Mawakili wa Gachagua wamesema kuwa mchakato wa bunge wa kumtimua haukuwa wa kikatiba kutokana na kutokuwepo kwa ushirikishwaji mzuri kwa wananchi.